Kwa kushirikiana na jamii katika falsafa yetu ya polisi jamii, limeendelea kuimarisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao katika mkoa wa Shinyanga na kuweza kukabiliana na vitendo mbalimbali vya uhalifu na wahalifu kupitia misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga. Kutokana na misako hiyo pamoja na doria hizo, vielelezo mbalimbali vimekamatwa kutokana na matukio ya kihalifu kama ifuatavyo. Tumefanikiwa kukamata silaha moja aina ya pistol, aina ya Browning, tawaonyesha iko hapo, ambayo ilitumika katika tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha huko katika wilaya ya kipolisi ya Msalala. Vile vile tumefanikiwa kukamata noti 42 bandia ambazo zingekuwa zina uhalali au thamani halisi, jumla yake ilikuwa ni shilingi 420,000. Vile vile tumefanikiwa kukamata vitu mbalimbali vilivyotumika katika masuala ya ramli chonganishi, viko mbele yenu hapo. Tumekamata mtambo mmoja wa kutengenezea pombe haramu aina ya gongo, TV moja, meza mbili, kabati moja la kuwekea TV, milango miwili na madirisha manne ya chuma. Jumla ya watuhumiwa 25 wanashikiliwa katika vituo mbalimbali vya polisi kuhusiana na tuhuma mbalimbali za kufanya uhalifu na wameshafikishwa mahakamani na wengine walipewa dhamana wakati upelelezi unaendelea. Katika kipindi hicho ambacho nimewatajia cha mwezi mmoja, jumla ya kesi 8 zimeweza kupata mafanikio mahakamani kama ifuatavyo. Kuna kesi mbili za kulawiti, watuhumiwa wamefungwa kifungo cha maisha gerezani. Kuna kesi moja ya kujeruhi imehukumiwa, mtuhumiwa amefungwa miaka 3 gerezani. Kesi mbili za wizi, watuhumiwa wamepatikana na hatia na kulipishwa faini ya shilingi 300,000 kila mmoja. Kesi moja ya kupatikana na bangi, mtuhumiwa amelipa faini shilingi 300,000. Kesi moja ya kupatikana na bangi, mtuhumiwa amefungwa kifungo cha miezi 12, kifungo cha nje. Na kuna kesi moja ya kubaka, mtuhumiwa amefungwa kifungo cha miezi 6 nje. Utauliza kwamba kesi ya kubaka mtuhumiwa anafungwa kifungo cha miezi 6 nje. Huyu ni mtoto mdogo mwenye, tuseme mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 na miaka 17 ndio ambaye amehusika kwenye hili tukio la kubaka na kufungwa kifungo cha nje cha miezi 6. Tuko kwenye kipindi ambacho uongozi wetu wa juu, sio wa jeshi la polisi, hata wa nchi, unahimiza tuendelee kufanya misako, operation, ikiwa ni pamoja na kufuatilia wale ambao wanafanya ramli chonganishi ambazo zinapelekea hata kutokea mauaji kama ambavyo tumeshaona maeneo mengine, inapelekea hata watu wetu, hata ndugu zetu wenye ualbino kuendelea kujeruhiwa au kudhuriwa maisha. Kwa na sisi mkoa wa Shinyanga tumejipanga, tunawafuatilia hawa waganga wa kienyeji, sasa wale ambao wanafanya ramli chonganishi. Kwa ndo moja ya mafanikio ambayo tunaendelea nayo, tumeweza kufanikisha hilo mojawapo. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia sheria za nchi ili kuweza watu wengine kuendelea na shughuli zao za kiuchumi na uzalishaji, wakati huo mkoa wetu ukiendelea kuwa na amani na utulivu.